Tunafikiria iwapo kama utekelezaji hautokuwa wa haraka, tutafanya maandamano ya amani. Na mimi nimuombe Afande Muliro ili jambo wasilichukulie kama sisi ni maadui tunaopingana na serikali. Tutampelekea barua ya maombi ya kibali ya maandamano ya amani, tutampelekea vielelezo na tutakwenda kulala manispaa ya Temeke mpaka watupe hela zetu.
Wengine wameshakufa, akina mama hawa watoto yatima. Tunaomba hizi hela GSM, salamu mwambie kaka GSM alete hizi hela kwa wananchi. Tupige kula ya Mama Samia, tuko tuna pilau ndani ya nyumba tunakula kusherekea. Sio tunapiga kula huku tuna maumivu.
Bakari, katibu wa kamati ya kufuatilia madai ya mapunjo ya mradi wa maegesho ya malori. Mradi upo katika kata ya Kurasini, mtaa wa Shimlodongo, katika eneo hilo ambalo linaonekana hivi sasa. Tuliondolewa na halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kulipwa fidia, lakini katika malipo yao kulijitokeza mapungufu ya malipo. Tulilalamika kupitia kwa mkurugenzi marehemu Kagimbo, na yeye alichukua hatua kuijulisha Wizara ya Ardhi, wakaja pamoja na wataalamu kutoka manispaa kuja kuhakiki madai yetu. Ikathibitika madai hayo yana mashiko na likaandaliwa jedwali la malipo ili wananchi waweze kulipwa fedha zilizopungua. Na katika jedwali hilo lilikuwa na watu 111. Mtu mmoja ambaye ni Zaina Bakari Mohamed, yeye alikwisha lipwa baada ya kulalamika na kuzunguka kwa muda mrefu. Sisi wananchi 110 ndio ambao mpaka leo tunahangaika na jambo hili. Takriban sasa inafika miaka 9. Tunazo barua mbalimbali zenye uthibitisho wa jambo hilo. Tunayo barua ya TAKUKURU ambayo walifanya uchunguzi juu ya madai yetu, wakatujibu, barua tunayo. Tunayo barua ya msamini mkuu wa serikali aliyomwandikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho Mheshimiwa Paulo Makonda kumjulisha juu ya uhalali na haki ya malipo hayo. Tunayo barua ya waziri wa TAMISEMI Mchengerwa. Waandishi wa habari wengi wamezoea kumuita mtu kazi, lakini sisi kwetu sisi kazi yake imekuwa ngumu sana kutusimamia ili tuweze kupata malipo hayo, kwa sababu alimwandikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kumtaka amjulishe ili jambo analijuaje, amelishughulikia vipi, ili yeye aweze kulifanyia hitimisho. Na barua hiyo ilikuwa ya tarehe 4 ya mwezi wa 3 2024, lakini mpaka leo hakuna chochote tulichowezwa kulipwa. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimjibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Chalamila akimjulisha juu ya uhalali na haki ya malipo kwa wananchi walioondolewa katika eneo la mradi, na mwekezaji ana wajibu wa kuweza kutoa fedha hizo. Sasa sisi wananchi 110 tunashangaa sana. Tunasikitishwa na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi wanavyoshindwa kutimiza majukumu yao, wajibu wao katika kuwasaidia wananchi kutokana na kero mbalimbali zinazotukabili wananchi. Tumeshakutana na mkuu wa mkoa, tumekwisha ongea naye na amekwisha jiridhisha yeye mwenyewe kwamba wananchi wanao haki ya kulipwa na akaahidi atalifanyia kazi ili kwa haraka. Tuna zaidi ya miezi 3 sasa, hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Tukifika ofisini hatumuoni, tupate nafasi ya kumuona. Kwa wananchi tunasikitika sana, tunajiuliza sana. Lakini tumuombe mwekezaji ambaye ni GSM, ndugu yetu Garibu. Tunafahamu ni mwekezaji muungwana, mstaarabu, mwenye kujua shida za watu. Atambue sasa kwamba anamiliki ardhi na anaifanyia biashara katika eneo ambalo hajakamilisha malipo ya wananchi. Wapo watu wanyonge, wapo kina mama wajane, wapo watoto yatima. Tumuulize GSM, kuna tatizo gani kati yeye na halmashauri ya manispaa ya Temeke? Kama ameweza kutoa bilioni 10 kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, anashindwaje kutoa milioni 700 kwa ajili ya wananchi 110? Hatuna shida na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Na kupitia malalamiko yetu haya leo, nichukue fursa hii kumwombea kila la heri Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan, aweze kushinda katika uchaguzi huu. Tunatambua anafanya kazi kubwa sana ya kuwatumikia wananchi, lakini ana kazi kubwa sana ya kuwahimiza wasaidizi wake waweze kuwatumikia wananchi, kwa sababu yeye yupo juu, lakini kuna watu wamewateua ili wamsaidie katika kutimiza majukumu, wanashindwa. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia ashinde katika uchaguzi na hatimaye Chama cha Mapinduzi kiweze kutawala, lakini wasaidizi wake wamsaidie ili wananchi waweze kupata haki yao. Kwa hiyo tunaomba sana, na hasa mimi nimuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Chalamila, ili jambo unalijua vizuri, shida iko wapi? Na kama jambo limeshakuwa kubwa kwa upande wako, mjulishe basi waziri wa TAMISEMI kwamba lipo nje ya uwezo wako, ili yeye achukue hatua ya kuweza kuwasaidia wananchi ili tuweze kupata haki yetu. Mimi nadhani viongozi mtakuwa mmetusikia, lakini tunafikiria iwapo kama utekelezaji hautokuwa wa haraka, tutafanya maandamano ya amani. Na mimi nimuombe Afande Muliro ili jambo wasilichukulie kama sisi ni maadui tunaopingana na serikali. Tutampelekea barua ya maombi ya kibali ya maandamano ya amani, tutampelekea vielelezo na tutakwenda kulala manispaa ya Temeke mpaka watupe hela zetu.
Mnazipata. Na kweli tuliwashawishi wananchi na wakakubaliana. Wananchi wa Kurasini ni watu waungwana, hamjawahi kusikia maandamano ya aina yoyote Kurasini. Lakini sasa inachokuja kutatanisha ni halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Kwanza mmoja, kuna mama anaitwa Veronica Mlagwa ambaye yeye ni mipango miji. Aliyoongea Julai sivyo ndivyo ilivyokuwa, na akasema kwamba cheki ya watu waliikataa, tukaenda mahakamani na ile cheki imechacha. Kwa kweli sisi tukatika kwa vielelezo, ilibidi arudi atuoneshe ile cheki iliyochacha, na kama iliyo ndani ya miezi mitatu, kwa nini isiandikwe cheki tena? Cheki inaandikwa kwa siku ngapi? Ni siku moja. Kwa nini isiandikwe cheki? Tukapewa hiyo cheki. Na ninachozungumza mpaka sasa, waandishi wa habari na wananchi wenzangu, wote tunamwogopa Mungu. Na Mungu hakuna wizara aliyoanza kuileta hapa duniani, ni wizara ya ardhi. Kila kitu kimetokana na ardhi. Kila kitu, iwe gari unalotembelea, hivi vyuma mlivyovishika ni ardhi. Kwa hiyo aliumba ulimwengu na Mungu akamtuma mwanaye wa pekee ili kuja kuwakomboa wanadamu hapa duniani. Lakini manispaa yetu ya Temeke inashindwa kutukomboa. Wizara ya Ardhi mwaka huu Rais kawapa magari zaidi ya 30, mrudi chini mkawatetee wale wananchi, sio wananchi watoke waje maofisini kwenu. Hakuna hata mmoja aliyeshuka hapa. Huyu mkurugenzi anakubali kabisa, mimi sina neno, sina neno. Wakiniambia nianze kulipa, mimi nalipa. GSM ni kijana safi, hana matatizo, lakini wale mama anahangaika kutafuta kura, na nyinyi tunamwombea apate kura nyingi, lakini tumuombee sana apate watendaji wazuri. Si kila mtendaji apate watendaji wazuri wenye hofu ya Mungu, waje watekeleze yale mama anayataka. Anapata tabu sana na hao watu. Tunaomba hela zetu zipatikane. GSM ni muungwana, milioni 700 kwake ni hela ndogo sana. Na GSM mimi ni kijana wangu, ni mwanafunzi wangu wa Mfaranyaki, Maji Maji Songea. Alisikia mwalimu wake naongea, mwalimu Felista Komba, mwalimu wake, naomba hela hizi toa kwa wananchi hawa. Manispaa wasikudanganye. Tumeona mkuu wa mkoa juzi kwenye Yanga amekaa, GSM Salam mdogo wake wamekaa pamoja. Kwa nini Chalamila ndugu yangu mtani wangu hulilizungumzii hilo? Mbona ni kijana mwaminifu sana, una hofu na Mungu. Tunaomba hela Chalamila kwa kupitia GSM, tunaomba hela zije kwa wananchi hawa. Milioni 700 ni kitu gani? Milioni 700 ambapo anabomoa nyumba Kurasini, kwa nyumba moja analipa milioni bilioni 1, milioni bilioni 3. Milioni 700 kwa watu 100 na hii roho hizi zisije zikakutesa. Zisije zikakutesa hizi roho. Watu hawalali, wanahangaika.
Hawana mbele hawana nyuma. Wengine wameshinda kutembea kufika mpaka hapa, wengine wamekuwa walemavu hapa, wengine wameshakufa. Akina mama hawa watoto yatima, tunaomba hizi hela GSM Salah, mwambie kaka GSM alete hizi hela kwa hawa wananchi. Tupige kula ya Mama Samia, tuko tuna pilau ndani ya nyumba tunakula kusherekea, sio tunapiga kula huku tuna maumivu.
Karume, mzee Karume alitusaidia. Nani asijua hilo? Haya.
Uongozi wa kamati yetu, maana sisi sote tulikuwa tunakwenda mkoani au wilayani, tuna uongozi wetu tulioteua. Kwa hiyo ulikuwa mbele yetu kutuwakilisha, na nawashukuru kazi walioifanya, ni uvumilivu ni kubwa mpaka kufikia wakati huo, tunawashukuru sana. Sasa mimi nasikitika na uzee wangu niliyosumbuliwa hapa nikiwa mzee na kwenda kuanza maisha upya, ona naingia katika matatizo ya maisha kwa ajili ya watu wengine. Na wazee nilivyo sasa hivi, miguu mibovu, macho si mazuri, mwili umeharibika. Miaka 8 nikijua taratibu ya serikali wanapofanya kazi. Jamani, ufanyaji kazi wa serikali ndio muhimu. Leo mimi sikupata kiwanja na kwenda kununua kiwanja, wakati serikali inatakiwa nipe kiwanja, lakini nakwenda kununua kiwanja. Hivi daktari anaweza kuambiwa na mgonjwa nipe dawa? Ni ajabu, serikali ndio inayojua. Kwa hiyo ingenipa kiwanja, tunakubomoa tunakupa kiwanja. Hainipi. Na kwenda kuhangaika kutafuta kununua kiwanja. Ya pili ni kwamba sasa tumeshafikia hatua ngumu. Wathamini kama ilivyoelekezwa hapa, wathamini wamefanya kazi hii, wakaguzi wamefanya kazi hii, TAKUKURU naona huenda imeshirikishwa kama ilivyosikia viongozi wetu waliokuwa wanatutangulia kufanya haya, wameshirikishwa. Najua hivi vyombo vitatu ni msemaji mkuu wa serikali wa kuweza kumshauri mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hata juu ngazi zote. Hawa mambo ya ardhi, hawa ndio wenye kutoa tathmini. Sasa kama wameshatoa tathmini, huyo mkurugenzi wa manispaa anataka washauri gani tena? Ikiwa hawa ndio wasemaji wake wakuu, anataka watu gani waje wakathibitishe zaidi ya hili swala? Na kama wameshathibitisha hili swala, bado kuna tatizo liko wapi? Tunashindwa kuelewa. Kama ni serikali na taratibu zake zinavyokwenda ndivyo ilivyo, tungeona itekeleze wajibu wake. La tatu, kama alivyoongea mwandishi wa habari hapa, ameongea, ni vizuri kweli tukatambua sisi ni binadamu, tunaishi duniani kama binadamu, tunapita tu, lakini aliyeumba dunia hii ndiye aliyetupa ardhi ya Tanganyika. Ardhi ya Tanganyika, waliomo ndani humo wote ni wamoja katika kipande cha ardhi, kiwa wanyama, kiwa ndege, kiwa binadamu, katika kipande cha ardhi ni watu. Kwa hiyo mashauri yanayokuja yanakuja katika ujumla huo. Sasa ikiwa hivyo Mungu ametupa hivyo, tukamiliki, idara zote zimewekwa tukamiliki. Sasa serikali inakosa wapi? Tunadhani iko kamilifu, taratibu zote za idara zimewekwa na zina sheria. Idara ni za Mungu aliyeumba na sheria ni za Mungu alizoumba, na sisi mnayetumikia ni watumishi wa Mungu mnayefanya kazi hizo. Hatuamini kwamba hizi zitakuwa vinginevyo kama zikifuata sheria. Mpaka wananchi tunaumia, wengine huenda wameshaondoka duniani. Sasa tunashauri kwamba hofu katika idara hizi, hofu ya Mungu iwepo. Kama ikikosekana hofu ya Mungu kwa ushughulikaji wa idara hizi, ni za Mungu hizi, hofu ya Mungu iwepo. Tunasikitika namna hii. Tunaomba sana hili liangaliwe kwa hofu ya Mungu, tulipe malipo yetu.